Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Leo tumekaribishwa bwana Empire Lokoma Limited, na kilichotuleta hapa ni kujua maisha kidogo ya bosi wetu bana Madam Johari. Unajua tumeanza kumwona muda mrefu sana, lakini ukiwa unashuhudia mafanikio kama haya na wewe unaweza kuyahoji ni jambo jema, si ndio? Eh? So yeah, leo hatuko ofisini bana, tumekuja Empire Lokoma kwa ajili ya kupiga story, lakini pia kumpa hongera Madam Johari. Hongera sana, tuzo zinakupendezea.
Asante, nashukuru. Unajua, yani tuzo haizoeleki yani. Unatamani kila muda uwe nayo tu, mara unalala nayo, unaamka nayo, kiukweli.
Yeah, I can see. Umeanza kufanana na tuzo, tukuite Johari Mituzo nini?
Yani itabidi nibadilishe jina la mbele.
Johari Mituzo, Johari Awards. Hongera sana. How it feels?
Asante sana. Kwa kweli najisikia raha sana. Kiukweli kwenye maisha ya kushindana kuna kushindwa na kushinda. Lakini unaposhinda unajisikia vizuri sana.
Zikomo wamekuwa wakifanya kutoa tuzo kwa muda mrefu sana South Africa, lakini watu kutoka Tanzania wanashinda ndo kama hivyo. Hii nafikiri hizi ni awamu nyingine tena wewe kushinda, naona tuzo nyingine kule juu. So Johari Mituzo ina fit kabisa. Kuna watu wanasema watu huwa wananunua tuzo. Hawa kwa kuwaweka sawa tunaweza tukawajibu nini?
Ingekuwa tuzo zinanunuliwa kwa pesa, basi kila mtu angekuwa na tuzo, kwa sababu kuna watu wengi wana pesa zaidi nyingi tu na hazina kazi, naweza nikasema. Kwa hiyo ingekuwa tuzo zinanunuliwa, basi watu wengi wangenunua tuzo. Hebu fikiria kwamba tuzo unagombea labda na watu wa nchi mbalimbali. Katika nchi za wenzetu nyingi unakuta ndo wameadvance sana kwenye masuala labda ya filamu, kwenye masuala ya nini, lakini tuzo bado mtu unaipata, labda tuseme kama Nigeria vile. Kama sasa hivi hapa nchi ambazo zilikuwa tunagombea hii tuzo ni nchi nyingi, kuna Wagana, kuna nini. Ukiangalia utofauti wa sanaa yao na kipato chao kwenye sanaa ni kikubwa kuliko sisi huku kwetu. Sasa kwa nini wao wasinunue tuzo, sisi tukawa tunaenda kapa?
Sahihi.
Mimi naweza nikasema kwamba ukijipa imani hiyo, hiyo ni imani potofu. Tuzo hazinunuliwi, tuzo unagombea, mashabiki wanakupigia kula, basi unaweza kupata tuzo.
Natamani uzishike eti tuzo zako.
Jamani kabisa.
Ni ya nini na nini?
Hapa nimepata tuzo ya msanii bora wa TV series wa mwaka.
Nai?
Ya. Na hiyo pia ni tuzo ya series bora ambayo ni Yolanda.
Yolanda.
Ya.
Yolanda ni ya mwaka huu 2024.
Ya, Yolanda ni ya mwaka 2024 na Wimbi ilichukua Nigeria, lakini hii Yolanda pia ni mpya ambayo bado inaendelea mpaka sasa hivi, inaonekana Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 Maisha Magic Bongo.
Mawingu pia ilichukua. Wimbi. Okay.
Yeah.
Inaweza ikawa na tafsiri nzuri sana wewe kupata tuzo international, lakini pia ikawa inawaumiza watu kichwa kwamba Johari anachukua tuzo international, it means amepenetrate na kazi zake. Je, yeye anatupa kazi za international, anatupeleka international huko, sio tu kuchukua tuzo, kuzipeleka kazi.
Ya, yani mimi matarajio yangu makubwa sasa hivi naangalia sana mbele. Na kiukweli ninapopata hizi tuzo zinazidi kunifungua akili zaidi na zaidi, kwamba najiuliza kwa nini mimi kesho kesho kutwa kazi yangu isiwe inaonekana huko. Umeona? Kwa nini kazi yangu isiwe iko Netflix huko sijui wapi wapi. Kwa hiyo hizi tuzo ni kama zinanipa deni, zinanifanya mimi sasa hivi nianze kuwa, yani niwe na, ni mtu ambaye naweza nikasema kwa Kiswahili kingine na haha hapa sasa hivi. Yani sina amani.
Una muhao.
Muhaho. Yani sina amani kabisa kwa sababu unaona kabisa da, hili ni deni natakiwa kulilipa, nitalilipa vipi?
Sahi, sahi.
Yeah. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ni kama nimeweka mkopo yani.
So process ambapo zinakwamia ni wapi kwenye kwenda international?
Hakuna process zinazokwama, lakini kila kitu kinaenda kwa hatua. Yeah, kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo itafika muda kazi zangu zitafika huko, kwa sababu hiyo ndo safari yangu kubwa ambayo nataka nielekee.
Mi niliwahi kupata tuzo kwenye mambo yangu ya habari. Watu nilotarajia, yani nilokuwa na expect kwamba ndo watashangilia ile tuzo, hawakushangilia, yani kabisa. And I was like, okay, fine. Wewe kwako watu gani niseme ambao ulikuwa unatarajia ni tuzo hizi zinavyokuja kwetu, yani wao lazima watanifurahia?
Ni wengi sana. Yaani ni wengi ambao ni wasanii wenzangu ambao nafanya nao kazi pia, lakini unaona kabisa kwamba watu hawakuwa, yani hawajaweka ushirikiano wa kutosha ya.
Hawakufurahia.
Kwa hiyo mimi labda kama mimi nilivyo, siwezi kumlaumu mtu, Siwezi kumhukumu mtu wala siwezi kumjaji mtu. Mimi ninachofanya tu ni kwamba nashukuru nimepata tuzo, nimerudi nyumbani na tuzo, na tuzo ziko hapa, tuzo ninazo, natamba nazo. Basi, yani mimi I don't care.
I like that. So hizi walikuwa wanapiga kura wasanii wenzako, ulikuwa unaomba kura na nini ili wapige kura?
Ya, niliomba kula kwa wasanii, niliomba kula kwa wadau, niliomba kula sehemu mbalimbali, lakini bahati mbaya tu ni kwamba huwezi kujua huyu alinipigia, huyu hakunipigia, lakini napenda tu kusema kwamba aliyenipigia asante, na hata ambaye hakujaliwa kunipigia nashukuru pia.
Yeah.
Next time Mungu atamsaidia hata kwa maombi.
Hata kwa maombi tu.
Na unajua ambacho uelewi ni kwamba ukimpiga chura teke nimemuongezea mwendo.
Yeah, sure.
Yeah.
Umekuwa disappointed a little bit labda kwa sababu wasanii wenzako hawajakuwa wamefurahia mafanikio yako, kwa sababu na wewe unapush sanaa hii ambayo wao wanapush.
Mimi hapana, mimi sijali.
You good.
Yaani mimi niko, yani mimi ni raha. Yaani kwa kifupi mimi ni raha.
I like that.
Kwa hiyo mimi sijali, ndio maana nilikwambia kwamba yani sijali kwa lolote. Yaani sijali kwa chochote, aliyeko na mimi atakuwa na mimi, ambaye hayuko na mimi pia hivyo. Yaani maisha yaende.
Ah, maisha yaende. Nimeona umekuwa ukifanya kazi na Hemedy kwa muda mrefu sana. By the way, mi kutoka kwako Maji ya Shingo ndo the best. Naipenda sana Maji ya Shingo.
Asante.
Na uhusika wa Hemedy kule nikaona kama mna ukaribu. Speaking of Hemedy, hapo katikati kulikuwa na mtafaruku. Sasa sijui ni uitaje, maana mtandaoni wanasema ilikuwa kiki na nini, yeye na LULUDIVA. Huwa unakutana na hizi dramas za watu wako wa karibu na reaction yako inakuwaga ipi?
Mi kwanza cha kwanza nikishaona, kwa sababu kwa mfano Lulu mimi ni kama mdogo wangu pia, na Hemedy naye ni mdogo wangu pia, ndugu yangu. Kwa hiyo nikiona vitu kama vile kwanza huwa sipendi kukurupuka niingilie vitu kama vile. Kwanza nakaa pembeni niangalie, je, hawa watu wako serious na hichi kitu na kwa nini wako serious? Kwa hiyo nikikaa pembeni nikiona wamefikia hatua ambayo ni mbaya zaidi, labda naweza nikaingilia labda kama kutoa tu ushauri, lakini pia najua kama itakuwa ni mambo ya kiki, itakuwa ni nini, basi ukijipa muda, yani kitu usikurupuke, inatakiwa kwanza ukae pembeni uangalie, ujipe muda, baadaye utapata tu majibu halisi.
Yeah. Uligundua nini kwenye ile picha picha la Hemedy na LULUDIVA?
Zile
Ni promotion.
nilichogundua zaidi, niligundua kama tu ni promotion, lakini pia niliona hata kama watakuwa wana misunderstanding na wameshawekwa sawa, basi nimeona ni sawa tu, maana maisha yenyewe mafupi sasa hivi.
Oh yeah. Oh yeah. Lakini umejaribu kuzungumza na mmoja kati yao kama unavyoita wadogo zako?
Hapana, sikuweza kuzungumza nao kwa sababu nilikaa pembeni kwanza kuangalia na nilikuwa busy, si unajua na mambo ya shooting ya, na mambo tena ya tuzo kuomba kula hicho kipindi ehe.
And tuzo thing. Nakuelewa.
Kwa hiyo sikuweza kupata muda wa kuongea nao kwa kweli.
Lakini pia ukuona uzito huo kwamba labda wanaweza kapigana nini.
Sikuona kama inaweza kufikia huko kwa sababu unawajua wote sio watu wa maugomvi. Sasa sikuelewa kwa nini imekuwa. Sijawahi kuona mimi Hemedy anagombana na mtu kwenye mitandao, wala sijawahi kuona Lulu anagombana na mtu kwenye mitandao. Kwa hiyo niliona kwamba kwanza nilikuwa niko wow, nini hiki? Kwa hiyo naweza nikasema sikuweza kuingilia, lakini pia nashukuru wameshakuwa sawa.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na mi huwa siku zote nakushangaa alafu pia nakupongeza kwa sababu haujawa kwenye drama lakini upo kwenye game. Yaani hauna drama nyingi, huzungumziwi sana kwa maskendo ya mjini lakini upo kwenye game. Siri ni nini? Kwa nini watu wengine wanashindwa kuobserve vitu kama hivi? Yaani kwamba kazi zako ndo zikutambulisha.
Unajua sasa maisha hayo, yani kwa kipindi hichi sasa hivi yanakuwa ni magumu sana kwa sababu watu sasa hivi wanataka kusikika kwa haraka, kutoka kwa haraka, yani kuvupu for tat, kitu ambacho kinahitaji muda. Na sasa watu kama sisi ambao kilichotutambulisha kikubwa ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo nimeshazoea, yani nimeshajiwekea mifumo ya kwamba niishi maisha ya kikazi zangu ndo zizidi kunitambulisha mimi ni nani, sio mimi nikajitambulishe. Kwa hiyo huwa napenda sana kwenye maisha binafsi niishi kama Blandina, lakini tukija kwenye kazi niishi kama Johari. Yani huwa najua jinsi gani ya kuweza kuutenga ustaa ambao niko nao, kwamba hapa natakiwa niishi kama star, hapa natakiwa niishi hivi. Kwa hiyo ukishajua utofauti, sidhani kama utataka kuishi kwa kiki, kwa sababu kiki nitakazozifanya sasa hivi, baadaye nikija kubadilika nikawa Blandina, nitashindwa kwenda kukaa na watu ambao nahitaji kuongea nao vitu vya maana kwa sababu ya kiki tu ambao nimeifanya wakati niko Johari. Yeah.
Eti kipindi kile wakati unaigiza ilikuwa hutaki kupewa sini za kijijini? Yaani kwamba wewe unatokea kijijini, wewe unataka ndo uwe wa mjini, Johari fulani hivi ambaye wanamspoil na nini?
Hapana. Yaani mimi katika sanaa yangu sichaguagi sehemu yoyote.
Hivyo hivyo.
Yaani mimi nacheza kokote na ndio maana unakuta hata tena ninapenda sehemu ambazo ziko vile. Napenda. Kwa mfano mimi kwenye Yolanda nimecheza ambapo yani sina makeup, huna nini, yani hata eleni muuza uji tu mtu mmoja ambaye na hustle na maisha.
Muuza uji.
Lakini mimi sijali. Kwa hiyo mimi napenda sehemu yoyote kwa sababu msanii ni kiraka.
Okay.
Anatakiwa kukaa sehemu yoyote ile ya.
Okay. Johari, nimeona movie zako nyingi tangu zamani, uhusika wako mwenyewe, na kuna kipande kimoja kili trend. Ray anakupa hela hivi, ukaipiga, sina shida na hela yako. Kana, unakikumbuka hicho kipande?
Nakikumbuka sana, lakini mimi sio tu kuigiza. Mimi hata maisha ya kawaida.
Eh?
Mimi sipendi hela.
Kweli.
Mimi napenda mapenzi ya kweli, sipendi hela.
Kwa ile scene ya unakataa hela za Ray ni ya kweli kabisa.
Yaani mimi hata maisha yangu ya kawaida, unafikiri mimi nataka hela? Amina.
Madam MB serious bana.
Kweli, mimi sipendi hela. Mimi napenda mapenzi ya kweli. Kwa sababu ile ilikuwa ni Johari.
Ile ilikuwa movie gani kwani? Hapana, ile inanichekesha. Umeona wameingiza uongo, uongo bana.
Hamna, yani unajua kwa kizazi cha sasa hivi wakaweza wakashangaa sana kwa sababu watoto wa sasa hivi ni wanapenda hela, wanapenda vitu vikubwa.
Yeah. Watoto wa 2000 hao.
Watoto wa 2000 hao, 2000 na wanapenda hela sana, lakini
So ile scene ni uhalisia wako mwenyewe unasema.
ya ule ni uhalisia wangu. Mimi sipendi hela. Unafikiri napenda hela? Mimi sipendi hela.
Hujawahi kuwa na mtu kwa sababu ya pesa?
Hapana, sijawahi.
Mwangalia kwa. Kweli hujawahi?
Sijawahi, yani mimi sijawahi kuwa na eti pesa inifanye ndo niwe na mahusiano kwa sababu ya pesa. Hapana. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe naweza kutafuta hela, naweza kuhangaika ili nipate. Kwa hiyo najua kabisa kwamba ninachokitafuta naweza nikajikimu. Kwa hiyo siwezi kuwa na mtu eti kwa sababu ana hela, hapana.
Okay, I like that. Hiyo nimeipenda. Sema kwenye ile scene hapana. Ile sina shida na hela zako. By the way, ulikuwa unafanya kazi nzuri sana.
Kabisa.
Unajua, unaona mpaka sasa hivi zina trend, it means kuna kitu ndani yake. Kwani kuna movie ngapi za zamani?
Ziko
Lakini kwa nini hazi trend? So mlikuwa ahead of time. Kwamba mnafanya vitu ambavyo vitashangaza vizazi na vizazi. So story ilikuwa wewe hutaki pesa, unataka mapenzi ya dhati.
Yaani sipendi kabisa.